Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 11 2018. Masomo yetu, somo la kwanza kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na mstari wa 11 mpaka wa 14. Somo la Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 7 mpaka wa 10. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana. Maneno haya kwamba sisi tunapokuwa tumefanya kitu chochote kile kama tulivyoagizwa, tuseme sisi tu watumishi wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya, ni maneno ya msingi sana sisi kama watoto wake Mungu. Na hasa mtu anapokuwa ni mtumishi, na mtazamo wa mtumishi inabidi uwe kwamba tutimize wajibu wetu kama watumishi wa Mungu, tutende kama Mungu anavyotaka tufanye. Ni wajibu kwa mtumishi, maana yake ni kutoa huduma. Utume wa kanisa ni utume wa huduma kwa Mungu na kwa watu. Kumbe sisi ni watu ambao kwao hakuna deni la fadhila. Tumuombe Mungu tuweze kutimiza wajibu wetu vizuri katika maisha yetu ya kila siku. Nikutakie siku njema na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu Mwenyezi akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.